Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hey, mwaka uko kasi.
Imeanza kwa matukio mazito sana. 2022 mambo ni moto sana.
Mtumishi wa Mungu Rose Muhando, vipi tena?
Eh? Sineni anaye pia maombi yake. Unajua kila mtu ana ndoto zake. Mimi hapa na ndoto zangu, yeye pia ana ndoto zake, wewe una ndoto zako. Kwa hiyo kwenye maisha kila mtu ana ndoto zake.
Kweli.
Kwa hiyo ukiona kaamua kulikwisha moyo, kulikwisha kwa watu ombi lake, basi ndio kitu ambacho anakitaka katika maisha yake, ndio alikuwa anakitaka, anakililia siku zote, lakini tu sema mchongo hujatiki.
Kweli.
Mchongo ulikuwa haujatiki mpaka sasa hivi, lakini ndio hivyo umeshatiki sasa. Anaona mambo yanazidi kuwa ya moto. Yanaelekea hajatiki mpaka sasa hivi, bado anapambana aweze kukamilisha hilo swala lake. Ni hatari sana.
Lakini mwanangu ni mazito.
Ni sana.
Eh? Kiufupi haya ni mazito.
Ni hatari mno.
Kwa sababu Rose Muhando tunafahamu mtumishi wa Mungu bwana, hata kama angekuwa nalo ombi lake lilikuwa ni la asirini kisirisiri.
Yeah. La kumwomba tu Mwenyezi Mungu kimya kimya kwamba mimi nataka hiki, nataka kile, Bwana nisaidie. Lakini yeye ameamua kufunguka mazito.
Rose Muhando kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba Yesu nitendee, Yesu nitendee. Ombi langu mwaka huu, mwaka 2022, nataka nipate mume mzungu na mwenye hela.
Unajua mimi niliposoma nikashtuka sana,
Narudia tena, Yesu nitendee, Yesu nitendee.
Sawa?
Ombi langu mwaka huu 2022, nataka nipate mume mzungu na mwenye pesa, mwenye hela.
Ni hatari. Lakini hatuwezi kumcheka wala hatuwezi kuongea vibaya kwa sababu hilo ni ombi. Kamuomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumsaidia apate mme mwenye mme mzungu, lakini vile vile awe na pesa.
Kwa sababu huyu kwanza ameanza kwa kuomba mume, alafu hajataka Mungu ampe mwanaume yote tu.
Ni ombi. Okay.
No, ametaja vigezo.
Kwa vigezo kwamba mume wangu awe na pesa. Sasa hapo ndo ya, lakini sasa watu wanakuja kutafasiri kwamba mtumishi wa Mungu unaweka pesa mbele.
Katika maombi yuko complete.
Kwa nini? Kwa maana yake inaonekana Mungu nisaidie, nipate mume mwema, mume ambaye ana hofu ya Mungu, mwenye kuijua kweli, ambaye atatufikisha, yani atakuwa ni chachu ya mimi pia kuweza kuendelea kukutumikia wewe.
Ukalisema usipate mume mwenye hofu.
Kwa sababu unaweza kupata mwanaume ambaye ana pesa mzungu, afu akakwamisha njia ile ambayo anamtumikia Mwenyezi Mungu, akakwamisha tupitie huku kwenye, unajua pesa hizi nimezipata kwa njia hii, waganga sana.
Au kwa kifupi, naomba Mungu nipate mume wa kufanana naye.
Yeah. Lakini sasa yeye kaomba mzungu, yani sisi wa Tanzania ametuona hawana michongo, wababaishaji sana.
Hamna, hiyo yuko sawa. Anaweza kuchagua mtu sasa na mimi unawezekana ombi langu labda nipate mwanamke Muitalia.
Okay. Kina Sara.
Sio kwamba Watanzania tunawachukia, hapana, ila nataka watu kutoka Italia.
Sawa sawa.
Kuna vigezo vyangu.
Kwa nini unataka Italy? Sawa? Kwa hiyo naye anataka apate, haijalishi ni nchi gani, ila mzungu.
Mzungu.
Kutoka Ulaya huko amchukue dada yetu.
Je, mzungu au mbongo?
Ila tu ni mzungu, ila awe na pesa. Yaani hiyo issue kubwa tu awe na pesa. Kama una pesa, dada yetu Rose Muhando anakuhitaji, anataka akupe moyo wake mwaka huu.
Unasema kwamba na uzee wote huo mzungu gani amuoe? Labda mzungu kichaa. Acheni kuzihaka.
Mnasema tu yule bibi aliolewa yule mzungu alisema na yule kijana inasemekana amefuata kule pesa. Kuna kijana fulani ameoa bibi mzungu hivi.
Alafu hii iko hivi. Wazungu wengi wanawake mabibi ndo wanaolewa na vijana, wanaolewa na vijana wa Kiafrika.
Napenda vijana. Okay. Wanawake wengi wa Kiafrika walioenda umri
Wanawake walioenda umri wa Kiafrika wengi hawaolewi na wazungu, wanaolewa na vijana wa Kiafrika hawa.
wanaolewa na vijana. Okay. Kwa maana yake sio waweza kabatisha mzungu akamchukua dada yetu akaanza
Mazungu yale mazee, watoto wa kike wa huku Afrika.
yapenda watoto wadogo wadogo kama kina Misa hivi, kina Feivan, kina Wema nini, kuta lizeli imetulia na katoto kabichi.
So unaona hata katika binti kale kalikolewa na yule mzungu ambaye sijui alisema kwamba alikuja sijui kwenye nani, kwenye sijui harusi ya dada yake wakanini wakafahamiana.
Kanani?
Kuna kastaa fulani hivi, kuna kastaa kembamba kale kalioga na yule mzungu ambaye umri umeenda sana yule.
Shaka sawa nini? Shaka sawa kwenye event gani yani?
Kwa kipindi tu hivi mimi nimeshasahau hata mimi.
Kwamba wewe mwenyewe unasimulia haujui, yani ushasahau.
Picha ipo.
Ila ni movie yani.
Sio movie kweli.
Ni story ya kweli.
Alitrend kabisa yule mdada mwembamba na mzee fulani hivyo alikuwa na picha za pichi pichi na nini, akaga anasimulia. Yule mwanaume sijui ana miaka 60, alafu yeye ana miaka sijui 20 na ngapi.
Nishasahau labda hiyo. Alafu mwanamke sina kitu. Nishasahau labda hiyo.
Sasa kwamba kuna mzee mwenzie atakayempenda kwa dhati. Kwa sababu kwamba kipindi wenzake wanatafuta wanaume, yeye alikuwa busy ana yao wengine.
Walikuwa na kuna siku moja kwa namuuliza dada kwamba ilikuwa ni Wasafi kitu kama vile kwamba mpaka sasa hivi una watoto wangapi? Akasema sana watoto wanne lakini hana mme. Kwa kwambia na wale watoto wawili ndio mwanaume mmoja lakini watoto wengine baba tofauti tofauti. Kwa sababu mtumishi wa Mungu mbona unafanya hivyo? Akasema yanatokea. Kwa mtumishi wa Mungu amezaa na wanaume tofauti tofauti. Kwa sababu anataka kupata mwanaume mzungu na mwenye pesa, sio mbaya, maombi yake yatajibiwa.
Sasa kwamba aende Trinity Masaki wapo kibao tu. Kwa sababu kwamba mimi nilijua anasema mwaka huu nataka nicheze Simba Queen, nichezee Simba Queen. Yaani injini imekata wawili ndo apate mume, sio kweli bwana.
Kama umri umeenda ndio afu anataka ndo mwanaume mzungu. Anaweza kapata. Wanasema kwamba hakuna kisichowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu na ukaomba kwa kumaanisha, Mwenyezi Mungu anaweza kupatia. Ombi lake mwaka 2022 anaomba apate mwanaume mzungu, na huenda Mungu akamsaidia akafanikisha, na mwenye pesa pia.
Kwa sababu kwamba hasa huyu umri wake unakata. Umri wake anataka apate mume ndo hawa ndo wanatuzibia riziki sisi wengine. Si atulie ale pensheni yake jamani. Mabinti wadogo tuolewe, anajiita Penina.
Okay? Kama anaumia sana kumsikia dada kama huyo anakutoa kauli za vile. Na wewe omba ombi lako, kwa sababu yeye kaomba, na wewe pia omba ombi lako, unataka nini mwaka 2022? Hicho tu.
Na unaweza kukuta Rose Muhando anapata wewe binti mdogo nini mchicha na shape lako, lakini huna baba.
Ya, ukabaki ukakosa. Ukakosa kabisa ya. Kwa ombi lako omba pia. Na wewe unataka nini mwaka 2022?
Hii hapa anasema kwamba mimi mwenyewe nataka mzungu kwa kweli, awe na hela, anitumie bilioni 7. Serikali nikome kwa kweli. Anajiita Lilian Kimaku _3.
Kwa manake sasa serikali inamkoma kiaje? Atafanyaje serikali?
Sasa kwamba ikukome vipi jamani?
Atakuwa anatukana? Ndio hapo.
Lilian akaja akasema kwamba isije chukua hela zangu kama yule binti wa Kenya aliyetumiwa na mzungu.
Okay, yeah. Hapa yeye mdada ilikuwa ni bilioni 48, sijui bilioni ngapi, si bilioni 8. Alafu wakasema kwamba serikali hii pesa hii kwa nini, ilikuwa mshikaji anacheza mambo ya Bitcoin tu kama vile alikuja alimtumia yule binti, alafu serikali ikasema kwamba pesa hii inaonekana sio halali. Ni mambo ya utakatishaji wa fedha, nyie mnafanya biashara gani? Kwa nini utapewa pesa nyingi hivi? Ilikuwa ni si bilioni 3, bilioni 8, kwa wamenyang'anywa na serikali ile pesa. Kwa hiyo si labda irudishiwa kama jamaa alitoa maelezo ya kueleweka.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.